Yes, mtazamaji wa Alobo Vibes TV, kama kawaida uko nami Hanold. Bwana, leo tupo kwenye kikao ambacho kimeandaliwa na industry nzima ya sanaa hapa kambini kwetu Dzaleka, ambayo imehusisha waigizaji, waimbaji wa gospel, wakiwemo pia content creators na comedian pia. Na leo bwana, tupo naye rapper ambaye anafanya vizuri pia, BRN. Sasa hizi mzee, kwema?
Sasa mkuu, Fresh kabisa mkuu.
Umehudhuria kikao pia?
Yeah, nilikuwepo dada. Yeah.
Kikao kwa kiufupi kilikuwa kinazungumzia mambo gani?
Mimi nadhani kikao kilienda ndivyo sivyo, kwa sababu mambo ambayo yalikuwa yakiendelea mle yalikuwa ni kama yahusiani na kikao, ni kama watu walikuja tu ili waweze kuchagua watu fulani ambao wanaweza wakalidi kwa muda ili kikao kije kitangulie, lakini kwangu ni kama kikao, maana ilikuwa tu yani ni fujo, kila mtu anaongea kile ambacho anajisikia, hakuna mipaka. Yani lengo letu kwanza, nikiangalia vizuri kikao kilikuwa kina lengo, kila mtu alikuwa anaongea kile ambacho anajisikia. Kwa hiyo sidhani kama tulikuwa na kikao, lakini tulionana tu kama wasanii. That's the only thing I can say. Ndio kitu ambacho naweza nikakisema.
Tunasema kwa upande wako wazani kama kulikuwa kuna kikao?
Ah, no.
Kwa hakuna point yoyote ambayo imeongeleka kwenye kikao kuhusiana na industry kwa ujumla, ikiwemo kuigiza, sijui kuimba, content creators.
Okay, yeah, kuna baadhi ya vitu ambavyo viliongeleka, lakini kwangu is like haikuwa muhimu sana kwa sababu tulikuta kuliko tuweze kufanya kikao tunaanza kuchagua yani wale watu ambao wanaweza kutambulisha sekta fulani fulani, wanaweza kuchagua yule ambaye atasimamia macomedian. Yani ni kama ndo kikao kinataka sasa kuandaliwa na wale watu ambao wako kwenye masekta fulani. Yeah, ndo kitu ambacho mimi naweza nikakisema.
Yeah, na ulivyoona kikao kwa upande wako ulihisi kingefanyika nini maybe ndio kikao kingeenda vizuri?
Yeah, nadhani kikao kwangu kingefanyika kuhusu kuweza kuimprove muziki wetu wa Dzaleka hizi ili uweze kwenda mbali, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanaendelea hapa nyuma ya pazia na mengi yamekuwa sio mazuri kabisa na hayapendezi na inatufanya sisi tuendelee kurudi nyuma kuliko kwenda mbele. So kikao kingekuwa kuongelea kuhusu jinsi tunaweza tuka improve sanaa yetu ya Dzaleka, upande wa media, upande wa show, upande wa kujibrand kama wasanii, upande wa kuthamini pale ambapo ulipotoka.
Yes.
Yeah, ni kitu ambacho kingeongeleka sana na nadhani hicho ndio kitu ambacho kingeongeleka sana kuliko kuanza kuchagua. Yani tulijikuta tu kila mtu anaanza kuongea kile ambacho anajisikia na ndio maana kikao kuweza kufanyika.
Yeah, kwa tutegemee kikao kingine au ndo basi yameisha?
Ya, mimi nadhani tutegemee kikao kingine ambacho kinaweza kikatusaidia kwa sababu siku ya leo hakuna kitu ambacho tuliweza kunufaika zaidi ya kuchaguliwa watu na kuonana kama wasanii. Tulionana tu tukajua huyu anasimamia sekta fulani. Mimi nadhani ndio kitu ambacho kinatakiwa kufanyika. Tufanye sasa kikao, maana leo hapakuwa na kikao.
Yes, ujumbe kwa familia yako kwenye industry ikiwemo waigizaji, waimbaji, huku ukiwahamasisha kuhusu industry yetu hapa.
Yeah, kia msingi ni kwamba tuendelee kusapotiana kwa sababu mimi ni mwigizaji na mimi ni mwanamuziki pia wa hip hop. Nadhani wengi tunafahamiana, lakini tuendelee pia kufuatilia kazi za watu wengine, kuendelea kusupport media, kusupport ma comedians, kusupport film na kusupport muziki pia, ikiwemo muziki wa hip hop ambao unaonekana una shake shake kidogo, lakini muendelee kutufuatilia. Kama mimi muendelee kunifuatilia, niko kote BRN the Rapper, unanipata pale, so itakuwa ni kitu muhimu sana, yeah.
Asante sana, tunathamini muda wako mzee.
Asante sana mkuu.
Pamoja sana.
Pamoja sana. Asante, nashukuru.
Yes, mtazamaji wa Alobo Vibes TV, kama kawaida ulikuwa na Mihano bwana, tulikuwa kwenye kikao hapa na kama mlivyoona mambo hayajaenda vizuri. Kwa next time.